Mashindano ya kafu wote, ndio maana tumeamua kusikiliza wote, wa Simba na Yanga wote tupo. Kwa hiyo tunaomba tukusikilize kwa yale ambayo umekuja nayo, lakini ukae ukijua hii ni ofisi ya muuza kahawa. Samahani kidogo, samahani kidogo, hii ni ofisi ya muuza kahawa, si ndio maana yake? Ujio wako bwana, samahani kidogo dogo, samahani kidogo. Yaani hii ni ofisi ya muuza kahawa. Ujio wako umekuja na mwenyekiti wa tawi, si ndio? Lakini pia hapa kuna mwenyekiti wa kudumu ambaye ni mimi, yani na maana sibadiliki, lakini pia ni mwana Simba. Lakini mimi nasimamia wote wa Yanga na wa Simba. Niko hivyo, nadhani unanifahamu. Kwenye hamasa ya mwaka jana tulikuwa pamoja.
Nafahamu. Ndio.
Sasa kwa sababu ni ofisi ya mtu na watu wamevamia, tumia dakika zako kadhaa kwa ajili ya kuchanganua yale ambayo umekuja nayo, kwa kutupa ujumbe mzuri wa kushiriki, kwa sababu Super League ni ya wote na iko Tanzania. Kwa hiyo karibu kwa niaba ya mwenyekiti wa tawi na kwa niaba ya CEO eneo hili na mimi kama Jabiri ambaye ndio mwenyekiti sasa wa kudumu wa hapa na tushirikiana na muuza kahawa Bonge. Kwa hiyo karibu uendelee kwa ajili ya kutoa ulichokuwa nacho kwa pamoja. Karibu sana, lakini wana Simba ndio wengi hapa.
Sawa. Simba
Moja.
Jamani, asanteni kwanza kwa kutukaribisha. Leo tuna ziara fupi tu ya kubandika stika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kufahamu ukubwa na umaarufu wa kijiwe hiki cha kahawa Karume, tukasema ni vema tukapita pale kwa sababu tunaamini ujumbe wetu utawafikia watu wengi.
Yeah.
Kijiwe hiki kinafuatiliwa na watu wengi, kina watu wengi mashuhuri kutoka timu zote mbili.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema si vema tukapita kimya kimya, tupite na sisi tukatoe ujumbe wetu ili uweze kuwafikia watu wengi. Jambo ambalo limenifurahisha kwamba kijiwe hiki kina timu zote mbili, lakini mwenyekiti ni wa Simba,
Naam, mwenyekiti wa kudumu.
na hivi ndivyo inavyotakiwa. Popote pale ambapo kuna timu zote mbili, viongozi wa hapa wanatakiwa wawe mtu wa Simba, kwa sababu ndio wenye hii nchi. Mtu wa Simba hawezi kuongozwa na mtu wa timu nyingine. Kwa hiyo mwenyekiti, hongera na waongoze mpaka mwisho wa uhai wako,
Asante sana. Nashukuru sana na ndio maana iko hivyo.
wasikupindue.
Haiwezekani.
Ukitoka wewe anakuja mwana Simba mwingine.
Yeah.
Ndugu zanguni wa Karume, sisi letu ni moja tu, tumekuja kuwaalika na kuwakaribisha kwenye shughuli yetu ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Wana Karume, tufanye tunachoweza, tufanye kila kitu. Ijumaa ijayo, kwa maana ya kesho kutwa, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukatimiza mipango yetu ya kumnyonyoa Al Ahly. Mwenyekiti Jabir, tunakuomba wahamasishe watu wako hapa kwa kushirikiana na Karume Unstoppable tawi lenu, kuweze kuwaita wanasimba, kuweza kutafuta usafiri wa kuwatoa wanasimba hapa, kuwapeleka Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu.
Naam. Yeah. Yeah. Imepita hiyo.
Siku hiyo tunataka kuona wanasimba wengi wakijaa uwanjani, tunataka kuona wanakarume wote wakiwa uwanjani. Ni mechi yetu, ni heshima kwetu, ni mechi ya ufunguzi ambayo tunakwenda kuionyesha dunia Tanzania ni kitu gani na Simba Sports Club ni watu wa aina gani. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote, tukutane Benjamin Mkapa, tununue tiketi zetu mapema. Na uzuri ni kwamba tawi la Karume Unstoppable yupo muuza tiketi maalum, anakuwa hapo kuanzia saa 2 usiku, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Usihangaike kwenda mjini kwenda wapi. Hapa hapa Karume kunako tawi la Karume Unstoppable yuko muuza tiketi maalum ambaye jukumu lake ni kuturahisishia kazi watu wa Karume kununua tiketi. Kwa hiyo wale ambao wanatoka mbali, ukishuka tu hapa kituoni Karume, ulizia tawi la Karume Unstoppable, ukifika hapo unapata tiketi zako. Nunua tiketi mapema, zinazidi kuondoka. Ijumaa tarehe 20 tunakwenda kumpelekea moto Al Ahly. Asanteni sana.
Bwana, si binafsi au mimi binafsi nashukuru sana na pia kwa kushirikiana vizuri, na ili ujue kwamba wana Simba tunashirikiana, hatuna uchoyo, hatuna wivu. Nakumbuka kati hapo ulimuita ndugu yetu huyu Tulishirikiana mpaka kufanya hiyo process mpaka akafika. Na mwenyekiti wa tawi tunashirikiana naye vizuri, na hapa kwa umoja wetu na jinsi tunavyoishi hapa tunashirikiana vizuri, lakini lazima tukubaliane kwamba Simba ndio ya kwanza, wengine watafanyaje? Watafuata. Na hilo ndugu zetu wamekubali. Japokuwa sasa hivi kuna staili wanazungumzia rangi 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 rangi, lakini tunaishi nao hivyo hivyo. Lakini mimi nikuhakikishie hapo unapoona Simba tuko 85%, 15% ndio Yanga. Nadhani kauli hii alitoa Mheshimiwa Rais wa heshima ndugu Mohamed Dewji Mo alisema hivi, nataka kuhakikisha kila kijiwe asilimia katika shabiki 100 watano wawe wa Yanga, 95 wawe Simba. Na hili tunalifanyia kazi sisi huku mtaani. Baada ya kuchukua zile kauli zao, huwa anatoaga ikiwa Simba Day inafanyika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, hilo sisi tutalihakikisha tunamaliza, na mpaka tunavyoongea tiketi zetu tunazo na tunaendelea kwenda kuchukua tiketi kwa ajili ya kuja kupambana na kuilingania Simba yetu. Sisi kazi yetu ni kuifanyia kazi Simba, sio Simba itufanyie kazi sisi. Hiyo ndio sera yetu. Na ndio maana unaona hata Karume Unstoppable, Karume Center Coffee, wote tumekuwa kitu hiki kimoja na tumelikamata jiji na tumekamata pia Tanzania. Tuseme tu kitu kimoja, kazi iendelee. Hilo ndio la kwangu la kuzungumza. Kama kuna mjumbe kidogo naye ana la kwake kidogo juu ya hili, kama nikuuliza swali dakika ngapi tu, kwa sababu ni ofisi ya mtu, ili semaji la kafu afanyeje?
Biashara iendelee.
Tumetumia semaji la kafu kwa sababu hapa tuko jumuiya kidogo, lakini wengi mnajua, si ndio? Semaji la kafu ni mwana idea, ana idea ya kispika, ana idea ya kibegi, ana idea ya Super League Bonanza iliyofanyika ufukweni ambayo tumeshiriki. Hizo ndio idea zake, na inasemekana Afrika Mashariki na Kati ndio msemaji ambaye ana idea nyingi kuliko msemaji wa vilabu vyote. Ukichukua Kongo, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, anakamata Ahmed Ally. Na ili kama unaona ninapepesa macho, fuatilia nawe kama nilivyofuatilia mimi Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kudumu hapa Karume Center Coffee.